Habari yako? Shida nini?
Bibi yangu hatushirikizani.
Bibi yako
Bibi yangu sahii hatuelewani sana.
ako wapi? Uko naye hapa?
Ako na mimba, ako na mimba. Sasa hayuko hapa, ako kazi.
Nauliza uko na bibi hapa, mimi siuliza mimba. So mnakosana
Sinda yani kukosa kosana, kutoelewana.
kwa muda gani?
Ni njuzi tu.
Uliachana na ule msichana? Uliachana na ule msichana?
Niliachana na wa kwanza, niko na wa pili.
Nauliza huyu msichana ninaona uliachana naye?
Niliachana na yeye.
Na kwa nini ulikuwa na yeye na uko na bibi?
Huyo tuliachana na yeye, huyo wa kitambo kabisa.
Au mliachana naye? Na ukiwa na huyu bibi kabla hajabeba mimba au kuwa na girlfriend?
Sikuwa na girlfriend.
Huyu mlikuwa mnaongea naye ni nani?
Huyu Wanjusi ni Wangari, lakini niliwacha mimi, niliwachana.
Wacha na huyo mchezo baba.
Niliwacha.
Si umeniambia nikuangalilie shida ni nini? Shida ni wewe. Ama unataka niambie mke wako uko na girlfriend?
Hapana. Niliwachana na yeye.
Uliachana? Unajua tatizo kubwa ni kwamba ukisimama mbele ya nabii unasema ukweli. Sasa kuanzia leo mke wako atakuwa mzuri. Kile kinaharibu ni ile roho ya girlfriend ndio inakuja inaingia mke wako. Na wewe unasema hata asipofanya hivi nitafanya kule, maana bado niko na mtu naweza ongelesha. Sawa? So usema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Umeokoka kwanza.
Nimeokoka. Alafu tena
Ngoja. Usijaribu kuongeza point. Sema Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa.
Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa.
Sitarudia hii tena.
Sitarudia nje.
Tengeneza ndoa yangu kwa jina la Yesu.
Nitatengeneza ndoa yangu kwa jina la Yesu.
Amina.
Amina.
Ulikuwa unasemaje?
Mimi ni mwimbaji, kipawa changu kilinyamaza hivyo za gospel.
Nyimbo za Mungu ama za dunia?
Sasa nyimbo za kumsifu Mungu yani.
Gospel ndio ya Mungu. Oh, unasema gospel.
Albamu nimeimba albamu ya kwanza, mtu akaniambia utauza kabisa na
Oh, nimesikia sema gofish. Hebu imba wimbo moja ya Mungu. Ile umerekodi wewe.
ewe baba yangu wasumbukia maisha yangu, nauliza ni jambo gani Mwokozi Yesu siloliweza. Tuimbeni haleluya, tusangilie jina lako, kwa kuwa ndilo latuongoza mpaka mwisho wa maisha. Ukimwamini Mungu kwa kila jambo unalofanya, yeye atakusindishia baraka zake.
Hiyo sasa ni CD yako.
Hiyo ni sindi yangu.
Na haijanunuliwa na mtu.
Siyatoa hata picha, nilishindwa kabisa kutoa.
Lakini umerekodi.
Nimerekodi.
Haina shida. Kipawa umrudie Yesu vizuri itakuwa sawa.
Sawa.
Watoto kuna wawili.
Niko na wawili vijana na huyo ana
Na huyu anakuja. Unajua ni huyu anakuja ni mgani?
Simjui ni mgani.
Hujui. Una haja nikwambie kweli? Ya?
Unaweza niambia?
Ndio udu?
Ndio nifurahi.
Hakuna haja ujue.
Alafu ile shinda ingine ile.
Si umeona nimeona watoto wawili? Yes. Alafu wewe ni msumbufu sana bedroom. Wewe ni msumbufu sana. Yes. Wache hiyo masumbufu.
Okay.
Mke wako amekwambia wewe ni msumbufu.
Ananiambia hata hatuelewani mpaka nimlete kwa kanisa.
Yes. Sasa usiusumbue sana. Mke wako ako na mimba ya miezi ngapi?
Miezi 5 hivi.
Miezi 5 ikifika unaenda leave.
Naenda?
Unaenda leave.
Okay.
Kule bedroom unaenda ni?
Live.
Yes.
Alafu tena
Ngoja, tunakubaliana hiyo? Miezi 5 ikifika augusi mama mpaka ajifungue. So miezi 5 ongeza 4 sasa umuguzi, alafu akishajifungua ongeza 6.
Alafu unaelewa shinda ya mwili naye.
Ni sawa sawa hiyo? Ni sawa, unaelewa hiyo kitu nakueleza?
Nimeelewa mtu wa Mungu.
Eh?
Nimeelewa mtumishi.
Sasa wewe usiende kumsumbua akiwa na mimba, maana wanaume wengine wanakuwa kama ng'ombe. Yeye hata haoni mama anasumbuka. Unalala na mama mpaka aende akajifungue kesho. Nitakuombea baba. Shida nyingine gani? Twende haraka.
Shida nyingine mimi hata kazi nikipata inaishanga.
Imeisha, ndio hiyo umesikia nikikwambia. Sawa? Story imeisha.